Na Baraza la Makanisa nchini NCCK limewataka Wakenya kuchukua muda kuchangia katika mjadala mbalimbali ya masuala yanayohusu kama vile kupanda kwa gharama ya maisha, ukame na baa la njaa na utovu wa usalama. Vilevile limeomba wananchi kuhakikisha kwamba viongozi wanawajibika katika utekelezwaji wa majukumu yao ili kushughulikia masuala yanayoathiri nchini.
Baraza la makanisa nchini NCCK leo wamefanya mkutano mjini Limuru ili kuafikiana na shughuli za kisheria na kujadiliana kuhusu masuala ya kitaifa. Akizungumza katika mkutano huo, katibu mkuu wa NCCK Kasisi Chris Kinyanjui amewapongeza Wakenya kwa kujiendesha kwa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Kwa mujibu wa hayo, pia alipongeza upinzani kwa kufanya maandamano ya amani na kutimiza wajibu wao wa katiba.
Kenya is a democratic country, and in a democratic country, people will not always have the same opinion. We have appreciated the former Prime Minister, Raila Amolo Odinga, on the way he engaged on the election and the way he was able to lead the people who voted for him so that Kenya came out of that election with a peaceful outcome. We agree, and we have agreed here, that the opposition in this country is needed. We have a lot of faith in the leadership of the people who are in the opposition and the minority leaders in parliament. And therefore, what we have said is that we recognize that the democracy must have safeguards, safeguards of forbearance on the part of the government and safeguards of tolerance on the part of the opposition.
Akihutubia mjadala wa sasa kuhusu vyakula vya GMO ambapo Wakenya wametoa maoni tofauti, Kasisi Kinyanjui amemtaka Rais Daktari William Ruto kuzindua mikakati mbadala ili kuhakikisha nchi inapata chakula cha kutosha nchini.
We especially call on your attention the current discourse regarding genetically modified organisms, GMOs, in which Kenyans have expressed different opinions. It will be prudent to avoid appearance of leadership by decree and suspend the importation of GMO food until there is adequate consultations across the country. In the meantime, let us intensify adoption of alternative measures to ensure food security for all Kenyans.
Vile vile, kufuatia uchunguzi wa kamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na jopo maalum linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule kuwaondoa ofisini, Kinyanjui amemwomba Rais Ruto kuhakikisha kwamba uteuzi wa jopo hilo litalinda uhuru wa tume hiyo.
That means
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.